Mafanikio ya watu. They don't like it. Okay? Kwa hiyo hata kama unazungumza success yako, izungumze katika namna ambayo kwanza haimuintimidate mtu, lakini pili haimuonyeshi kwamba ni mjinga sana kiwango ambacho mpaka leo imekuwaje hajafanikiwa. Unajua kuna mtu akiongea hivyo, huyu jamaa ameshindwa tu kutuambia, lakini anachojaribu kutuambia bwana kwamba nyie jamani, nyie hamna kitu. So please, please, ukiwa speaker you have to be very careful, especially when you talk about your success. Kwa sababu people tend to hata kama ni ukweli 100%, lakini ndio kaliba mwanadamu apendagi kuonwa kwamba amewekwa chini. You have to find a way either kuonyesha kwamba hayo mafanikio not because you are too special, simply because you had some advantages ambazo ndizo unachojaribu kucommunicate nao, wao wakizipata hizo advantage they can come where you are. You understand, eh? Au uonyeshe kwamba kilichotokea basically ni kwamba you are of the same level with them, sio kwamba yani wewe ni special, yani I don't know if you're getting what I'm trying to say, yani kwamba wewe ni mtu fulani hivi wa ajabu, yani hamna mwingine anaweza kuwa kama wewe huko duniani, yani wewe hiyo ukiweka hiyo swali namna hiyo, no one will listen to that. Be careful, kwa sababu nimeona hiyo kitu especially with the young generation. Yeah. It's okay to display how much you are successful, lakini it's not okay to show people kwamba you are too special kuliko wao. Unawanyima fursa ya kuamini kwamba kinaweza kikawatokea na wao kilichokutokea wewe. Na kazi yako kama speaker ni kuchange perspective na thoughts za watu. Kwa hiyo wakiona kama unachokizungumza hakiwezi kuwatokea kabisa, why should they listen to you? Kwa sababu kimekutokea wewe, kwa sababu you are special. I'm not special now. So kwa nini nikusikilize sasa? Kwa hiyo tell your story in a way ambayo itamfanya mtu afeel kwamba kama ulivyosema, inawezekana isiwe from the low point, hata kama from the average point, kama nilikuwa nafanya vizuri, lakini show people kwamba wao pia wana hiyo level na wanaweza wakachange, si ndio? Kwa mfano nataka kuelezea watu kwamba kutoka kuajiriwa kwenda kujiajiri, usiwaonyeshe kwamba kwa sababu ameajiriwa basi wao ni kama vile watu hawajitambui. Hivi mpaka leo kweli unaajiriwa? Mwajiri anakula tu nguvu zako. No, sasa that is speaking au unatuzodoa? Huo ni uzodoaji sasa. Zungumza kitu kama you see guys, I know everyone started there. I was also employed just like you. But I know deep inside you, you know that you can do better than what you're doing right now. Am I lying? You're not lying. I know you want to make more money. That's so? Yes. You see, so that's why you bring them home. Kwa unaambia hata mimi nilikuwa ifika hivyo. Nilikuwa najiona because I was thinking like I'm in a rat race. Naamka asubuhi naenda ofisini, lakini ikawa hivyo nakosa muda na familia, kipato hakitoshi, kila siku naanza kukopa na nini. So I kept to the point nikasema no, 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 hivi nitaenda hivi mpaka lini? Mimi nafanya progress au nafanya movement? I sat down. I said to ask myself hard questions. Swali la kwanza, miaka 10 nikiendelea hivi nitakuwa wapi? Have you ever asked yourself that question? Utasikia mtu anakuambia ndio. You see? So actually what I'm saying ni kitu ambacho tunakifahamu wote. So I have few tips to help you. What helped me to be where I am now, to own my own company with a turnover and so and so. Pale mtu sasa au intimidated na yale mafanikio yako. Anaona kabisa huyu jamaa tuko naye pamoja. That's how you connect now with